Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, pasina shaka hali yako ni njema kabisa na natumai utakuwa uko vizuri. Karibu sana. Tunafahamu kwamba vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao hawa ndio mabingwa wa kihistoria hapa nchini Tanzania. Hapa karibuni watakuwa na mchezo dhidi ya Azam FC, mechi ambayo kuna watu wanadhani huenda ikaamua nani atakuwa bingwa na kadhalika, kutokana na ushindani ambao umekuwepo. Mimi ni Oscar Nixon, nyuma ya kamera ni King Mweta, na hapa ni naye mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Afrika Hassan Bumbuli. Bumbuli, habari yako?
Salama, kwema kaka.
Kwema, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu unaendelea vizuri sana.
Yes, mechi iliyoko mbele ni dhidi ya Azam. Watu wanasema hii mechi huenda ikaamua hatima ya ubingwa. Ninyi kama Yanga mnaitazama katika mdhani huo?
Hapana, bado mbali sana, ni mechi ya 19 kati ya mechi 30. Kwa hiyo bado tuna mechi nyingi sana hapo mbele, huwezi ukasema unaamulia ubingwa katika mechi kama hii ambayo ipo katikati. Ni miongoni mwa mechi za mwanzo mwanzo tu. Tukisema katika round ni mechi ya 4. Ukiondoa kwa sababu mechi ya 4 huwezi ukaipangia kwamba ni mechi ya ubingwa. Ni kwamba ni mechi ya 19. Huwezi ukasema mechi ya 19 unazungumzia ubingwa wakati una mechi 30. Kwa hiyo bado tuna mechi nyingi ambazo zitaamua ubingwa. Wakimaanisha kwamba ni mechi ngumu, yes, kwa maana kwamba tunakutana watu ambao mmoja yuko nafasi ya kwanza, mwingine yuko nafasi ya tatu. Kwa maana sisi ndio tunaoshika msimamo ule wa juu wa ligi. Kwa maana kwamba Azam anataka kufika nafasi ya kwanza na mimi nataka kumaintain kwenda kuendelea kuwa wa kwanza. Kwa hiyo ndo maana ugumu pengine unasema hivyo, lakini kuzungumzia ubingwa bado tuna mechi nyingi ambazo zitaamua ubingwa huko mbele. Lakini hii ni mechi muhimu sana kwenye mbio za ubingwa, kwa maana kwamba nikimfunga Azam nakuwa niko vizuri zaidi kwenye mbio za ubingwa, na yeye akinifunga anakuwa amejisogeza zaidi, amejiweka vizuri zaidi kusogea kwangu mimi ambaye niko juu kuelekea kwenye mbio zake za ubingwa, naye kama bado anazo. Kwa hiyo ndio maana inasema hivyo, lakini kuamua ubingwa bado tuna mechi nyingi sana mbele.
Na kwa namna ambavyo unaitazama FC, Azam FC Hassani, Yanga Afrika tunajua ni timu ambayo tayari imetengeneza historia kubwa, ina wachezaji wa daraja la juu kabisa. Unaona Azam kama wanaweza kuwawekea kipingamizi kuzipata hizi alama tatu ambazo zinaongezea juu pale kwenye kuhitaji ubingwa?
Yes, sio Azam peke yake. Kila timu inaweza inatuwekea vipingamizi, lakini inategemea namna gani tunakwenda kucheza na namna gani tunaondokana na vile vipingamizi na kupata pointi tatu. Azam ni moja ya timu ngumu sana kwenye ligi kuu. Licha ya kwamba tunasema michezo yote ni migumu, lakini mchezo wa Azam pia unachagizwa na historia yake Azam. Kwa maana kwamba na jinsi ambavyo wamesajili. Azam ni miongoni mwa timu ambazo, miongoni mwa timu tatu ambazo ukiondoa Yanga, Simba na kuna Azam ambaye anaweza akasajili wachezaji kwa mujibu wa kanuni, wachezaji wa daraja la juu kabisa kwenye nchi hii, lakini pia wachezaji wa mataifa mengine kwa idadi ile inayotakiwa, kama ni 10, 12, na wao wanaweza wakaweka wote 12. Ni timu yenye uchumi mzuri, ni timu ambayo inacheza, ina wachezaji wengi wazuri. Kwa hiyo ugumu unakuwepo pale, na tunaamini kwamba mechi inakuwa ngumu zaidi kulingana na hali ya wachezaji wenyewe, kwamba wana wachezaji wazuri, hali ya timu yenyewe, wana uchumi mzuri, wana kila kitu. Mechi inaenda kuwa ngumu zaidi. Lakini inategemea na maandalizi ambayo wanakuwa wamejiandaa na sisi tulivyojiandaa. Of course sisi tumejiandaa kwa ajili ya kutokupoteza huo mchezo, tuende tukapate matokeo na tuendelee kuwa kileleni. Hatujajua wenzetu wamejiandaaje, najua wamejiandaa kwa ajili pia kufuta uteja, kwa maana tuliwafunga raundi ya kwanza, lakini tumekuwa tukiwafunga kwenye uwanja wao wa Azam Complex, kila tukikutana pale tunawafunga katika mara zote tulizokwenda pale. Kwa hiyo wanataka wafute pia hii record, waweke na record yao nzuri kwenye uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo naamini tutakuwa na mechi nzuri, lakini mwisho wa siku wananchi tutaondoka na matokeo uwanjani. Point tatu muhimu tutazichukua na tutakwenda kuendelea kushangilia.
Yes, Bumbuli, msimu huu mmegeuza viwanja vya ugenini kama nyumbani tu. Yaani mkienda ugenini mnafurahia maisha, mnachukua alama, mnaondoka. Mnakwenda kukutana na Azam Complex pale Chamazi. Tutegemee Yanga Afrika ikiendeleza kile ambacho imekianza kwa msimu huu.
Sio msimu huu tu, misimu yote Yanga Afrika viwanja vyote ni viwanja vya nyumbani. Tunakuwa tunavitumia kama viwanja vya ugenini kwa sababu tu ya kanuni, lakini pia kwa sababu hatuvitumii vile viwanja mara kwa mara. Lakini viwanja vyote kwa Tanzania hii ni viwanja vya nyumbani. Ndio maana kila tunapokwenda sisi tunajaza uwanja. Kwa hiyo hata uwanja wa Azam Complex ni uwanja wa kwao Azam, wamejenga wao kwa pesa zao, lakini sisi tukienda pale tunakuwa kama nyumbani, kwa sababu sisi ndio tunakuwa na watu wengi zaidi, tunakuwa na mashabiki wengi zaidi uwanjani kuliko wao Azam. Kwa hiyo ile feel ya kwamba tuko ugenini tunaikosa, kwa sababu muda wote tukiangalia, tukigeuka, njano na kijani inakuwa imetawala.
Na tumeshuhudia baadhi ya nyota wameanza kurejea ambao walikuwa na majeraha. Yakuba Sonyi ameonekana kwenye clip akiwa tayari ameanza kurejea na kufanya mazoezi. Vipi hali yake ikoje kwa sasa na tutarajie kumuona lini akirejea uwanjani?
Kutarajia kumuona lini ni swala ambalo unaweza ukalizungumza zaidi benchi la ufundi, lakini hali yake inaendelea vizuri na hivi ninavyozungumza na wewe yupo katika program ya fitness coaching, kwa maana kwamba yale mlioyaona anafanya ni ya kurejesha utimamu wa mwili awe tayari kwa ajili ya mchezo. Kwa siku yoyote anaweza akawa tayari kuanza kuitumikia klabu ya Yanga, na tunaamini baada ya mechi ya tarehe 6 mechi zinazokuja mnaweza mkamuona uwanjani kulingana hali yake itakavyokuwa inaendelea kuimarika, kwa maana utimamu wa mwili unakuwa namna gani. Lakini majeruhi wengine wanaendelea vizuri pia. Jesus Morocco anaendelea vizuri sana. Feisal Salum na Khalid Aucho wamekwenda kwa hospitali Jumatatu ya leo kwa ajili ya kufanya vipimo vikubwa kuangalia kina cha majeraha waliokuwa nayo kabla ya kuanza matibabu. Kwa hiyo taarifa rasmi za nini kimetokea, wanaendelea na itakuwaje, tutazitoa baada ya kupata timu yetu ya utabibu itakapokuwa imekaa na kupitia ripoti zile zilizopatikana leo baada ya vipimo, tutazitoa kuambia wananchi ambao wanatufuatilia. Najua wanafuatilia wananchi na wengine kufuatilia hali ya hawa wachezaji. Kwa hiyo tutawajulisha nini kinaendelea.
Na tuchagize kidogo Hassan. Jana Simba alikuwa anacheza mechi ya kimataifa hapa. Ameshinda na fuzu kwenda robo finali. Alama zimeongezeka, maanake idadi ya wawakilishi wa nchi itakwenda kuongezeka pia, kama ambavyo Yanga wamekuwa wakichangia kwa miaka ya nyuma, na pengine kwenye alama ambazo Simba wameziongeza, wameongeza juu ya alama ambazo tayari wananchi walikuwa wamezikusanya kwa miaka ya nyuma. Unaweza ukawaambia neno gani baada ya kwenda robo finali?
Kwanza msiwapotoshe sana watu. Sisi Yanga mwaka huu kwenye michuano hii ya kimataifa tumekwenda kwa jasho letu, hatujabebwa na alama za mtu yoyote. Na msimu huu tutakwenda kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao kwa jasho letu, kwa nguvu zetu. Ndio maana tunaongoza ligi na tuko robo finali ya kombe la FA na tuna uhakika tutafanya vizuri tu kwa kwenda kule kwa nguvu zetu wenyewe. Kama Simba ameshinda kwenda robo finali, hongera kwake na tumtakie heri huko. Lakini haya mengine yote mnaochekeza, sijui alama zimeongezeka, sijui nini, labda kwa faida ya timu zingine ambazo pengine ndo zina, lakini kwa sisi Yanga Afrika haitupi faida yeye kwenda robo finali, wala haituongezei chochote sisi yeye kwenda robo finali, na wala isingetupunguzia chochote kama angetolewa, kwa sababu tulikuwa tuna uhakika kwamba michuano ya kimataifa sisi tutakwenda tu kwa jasho letu wenyewe, iwe kwa pointi zao iwe kwa pointi za sisi, tungekwenda tu kwa jasho letu wenyewe. Kwa hiyo hali iko hivyo yani.
Na neno lako sasa kwa wananchi ambao wanafuatilia na matarajio yao yamekuwa makubwa kuelekea mechi hizi, hasa hii inayokuja na Azam, na baada ya mechi ya Azam kuna mechi nyingine pale Kombe.
Niwaambie wananchi kwamba kilichoko mbele yetu ndo halali yetu. Mbele yetu yupo Azam FC. Kwa hiyo huyo ndo halali yetu kwa sasa. Twende Azam Complex tukaisupport timu yetu. Kwa wale ambao tunajua tunakwenda Azam Complex, nyumbani tutawaacha watu. Tulipie visimbuzi vya Azam ili na wale wa nyumbani wapate kuwaona wananchi. Wapate kuwaona wananchi. Tukatazame saa itakuwa saa ngapi na saa itaamua nini pale kwenye dimba la Azam Complex, na ninaamini kwamba tukiwa wengi, umoja na mshikamano na nguvu tulizonazo wananchi, hakuna linaloharibika, ushindi utapatikana.
Shukrani sana.
Asante.
Sawa, huyo ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Afrika Hassan Bumbuli akitueleza mengi kweli kweli kuhusiana na kikosi chao cha Yanga Afrika. Asante kwa kuifuatilia Mpenja TV. Mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon Nkembo. Nyuma ya kamera ni King Mweta. Tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni ya ulinzi K4S Security. Watafute Instagram kama K4S Security, lakini vile vile pia tunapewa nguvu kubwa kabisa na wataalamu hawa Merere Sportswear. Hawa ni wauzaji wa jezi original na wana print kwa bei nafuu kabisa na wanapatikana maeneo ya Msimbazi, Kariakoo, mtaa wa Mafia. Ukiona mambo yanakuwa vizuri. Kunao Robi Sportswear, hawa ni wauzaji wa raba kali na vifaa bora kabisa vya kimichezo na raba zile nyingine na viatu vya aina mbalimbali. Wenyewe wanapatikana jirani na Big Bone Shell Kariakoo pale, mambo yanakuwa bomba. Tunao pia Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba. Tunao pia GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo myepesi aina ya XCMG. Asante kwa karibu na Mpenja TV, nimepeta hiyo.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi.
Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.